Hatuwezi kukaa mahali ambapo tunasusa jumla, tunasema kwa sababu kuna jambo fulani halijafanyiwa, sisi hatutashiriki uchaguzi. CCM hawana aibu kaka. Yaani eti ukisema unasusa uchaguzi kwamba unawakomoa, CCM huwezi kuwakomoa kwa kususa uchaguzi. Na ukitaka kujua uulize chama cha wananchi CUF kilichotokea mwaka 2015 kule Zanzibar baada ya Jecha kufuta matokeo ya uchaguzi. Awamu duru ya pili ya uchaguzi, CUF alisusa kwenda kwenye uchaguzi. Baada ya CUF kususa kwenda kwenye uchaguzi, nini kilitokea? CCM alienda kushinda mpaka yale majimbo ya Pemba ambako yalikuwa ni majimbo ya CUF, na waliporudi bungeni wakabadilisha sheria. Siku hizi kura ya Zanzibar kuna kura ya awali ambayo inapigwa siku moja kabla ya wananchi.
Ndiyo.
Ikishapigwa hiyo maboksi yanahifadhiwa, kesho wananchi wanapiga, ndio yanachukuliwa yanajumlishwa. Sasa unagundua kwamba yale makosa ambayo yalifanywa na chama cha wananchi CUF kususa kwenda kwenye uchaguzi ule kulingana na mazingira ya wakati ule yalikikosti zaidi kile chama kuliko kukiimarisha, kwa sababu mwenyewe kama utakuwa ni shahidi hali ya CUF sasa hivi nchini ikoje.
Elewa, uzuri wako umesema kwenye game umekuwa ni mwenyeji sana na unaelewa jinsi ya kupambana kwenye siasa. Wakati wabunge wa Chadema wanatangazwa, itangazwa kwa mabomu yamelipuliwa mpaka wanakuja kutangazwa. Kwa hiyo hata wewe pia umejipanga kupitia chama cha umma kwamba ili upate ushindi itabidi upambane kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Sio kwamba sasa hivi tume ni huru na kukupa vitu kirahisi kama ni tofauti na kipindi cha nyuma.
Kwanza ikiwa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Ninataka kuamini kwamba katika michakato kadri ilivyoanza kwenda kuchukua fomu, ujazaji wa fomu, urudishaji wa fomu, mambo yamekuwa ni smooth, yaani hakuja kuwa na mahali ambapo tumevutana, ili yule mtu ambaye ametokana na wananchi aweze kutangazwa, kwa sababu wananchi hawa wamekuwa wakipoteza morali ya kupiga kura kwa sababu ya udanganyifu kwenye matokeo, kwa sababu wanasema hata tusipopiga kura, yani hata tukipiga kura atakayetangazwa ni yule ambaye hakuchaguliwa. Sasa haya mambo yametia dosari demokrasia yetu kwa muda mrefu, yametia dosari nchi yetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana mimi ninapokwenda kugombania ubunge kaka, sikai nje nilalamike. Nataka niwe sehemu ya kuisaidia nchi yangu, kwa maana kuchangia kwenye mijadala yoyote itakayoletwa na serikali, ili tuweze kutunga sheria ambazo zinaendana na wakati na majira ya sasa. EFM.
Na salama kabisa na Like Media pia.
Salama bro. Okay.
Bwana, tuko live na James Mbowe, mgombea wa ubunge pale Hai, na tuko naye live hapa tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kipindi hiki cha kampeni, maendeleo ya kampeni huko Hai, akiwa katika chama mtakuwa nakumbuka chama cha Ashimurungwe, wengi maarufu kama chama cha Ubwabwa, na nipo naye moja kwa moja hapa, atatuambia kuhusiana na kampeni na jinsi mambo yanavyoenda kutoka huko Hai. James Mbowe, habari ya muda huu?
Salama kaka.
Bila shaka mambo yanaenda vizuri kabisa.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ndio.
Vipi maendeleo?
Chama cha Ukombozi wa Umma, cha umma kwa kifupi.
Ndiyo Chauma. Maendeleo yakoje mpaka sasa huko Hai?
Yes.
Maanake ni jimbo ambalo mpaka sasa lilikuwa kwenye mikono ya CCM.
Maendeleo sio mabaya. Jimbo lilikwenda CCM kwa mkopo, lakini tunaamini uchaguzi wa mwaka huu basi tutalirejesha tena, litarejea upinzani, kwa sababu ninaamini ama ninataka kuamini kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi ambao ni huru na wa haki, kama ambavyo michakato mingine ya kuchukua fomu, kujaza fomu na kurejesha, kwa kweli hakujawa na mizengwe kama ambao tumeizoea miaka ya nyuma. Kwa hiyo
Sasa hivi mambo yamekuwa smooth kidogo.
pamoja na kelele nyingi zinazopigwa, lakini kuna mabadiliko. Hata hii tume ya sasa ni tume inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi, na huu uchaguzi Hata katika level ya kwenye majimbo hausimamiwi tena na wakurugenzi wa halmashauri, jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa kwa kipindi kirefu huko nyuma.
Ndio.
Kwa sasa hivi tume imeajiri watu wao specific kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, kwa maana wasimamizi wakuu wa uchaguzi katika ngazi za majimbo. Kwa hiyo hiyo ni hatua. Lakini sheria pia zilibadilika. Sasa hivi hakuna mgombea kupita bila kupingwa. Hata pale ambapo amebaki mgombea mmoja wa chama kimoja, zamani kabla ya mabadiliko ya sheria ilikuwa huyo mgombea tayari anatangazwa amepita bila kupingwa. Lakini kwa sasa lazima huyo mgombea hata kama yuko mwenyewe atakwenda kwa wananchi, wananchi wanakuwa na watakuwa na maamuzi kwa kura yao. Kama yule mgombea akipata kura nyingi za hapana, maana yake uchaguzi kwenye hilo eneo utarudiwa. Lakini akipata kura nyingi za ndio, hapo sasa atakuwa ametokana na wananchi. Kwa hiyo yako mabadiliko ambayo tume imefanya, sheria zimebadilishwa kidogo. Kwa hiyo tunaona kuna hiyo improvement.
Kwa hiyo
Lakini jambo lingine
neno tume huru ya uchaguzi linasimama kwamba ni kweli ni tume huru ya uchaguzi na wala hauna vipengele.
so far, unajua wakati mwingine Waswahili wanasema tutavuka mto tutakapofika mtoni. Lakini kuanzia mchakato umeanza wa uchukuaji wa fomu, ushirikiano umekuwa ni mzuri, na hata sasa una sheria inavyotaka, ukishajaza zile fomu, ukishazichukua na kuzijaza, unaweza ukazipeleka, wakazipitia, wakazikagua, kama kuna makosa wakakupa mwongozo wa namna ya kurekebisha. Kwa hiyo jambo ambalo kwa kipindi cha nyuma alikuwepo, ulikuwa ukishakosea kujaza fomu na ikiwa pingamizi, unaondolewa kwenye uchaguzi, watu wanakosa haki ya msingi ya kupiga kura ya kumchagua kiongozi wao, aidha ni diwani, aidha ni mwenyekiti wa kijiji, aidha ni mbunge, ama aidha ni rais. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo vimebadilika. Na unajua ndugu yangu, mabadiliko pia ni mchakato.
Ndio.
Sio kitu kinakuja overnight. Hata mataifa ambao wenzetu kwa demokrasia imekuwa, sisi wakati Tanzania tunazungumza ni tuna rais wa awamu ya sita. Ukienda taifa kama la Marekani unagundua Donald Trump ni rais wa awamu ya ngapi, ndugu yangu mwandishi, kama unafuatilia?
Kama 40 na kitu hivi.
40 na kitu, umeona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta demokrasia kule jinsi ilivyokuwa, kuna sehemu wamepita. Kwa hiyo hata haya mabadiliko ambayo yamefanyika ya sheria na hususan sheria za uchaguzi, ninaona kama kuna room ambayo inasaidia ukuaji wa demokrasia. Kwa sababu brother, za kipindi cha nyuma, wewe ni shahidi kama umekuwa mdau wa kufuatilia mambo ya kisiasa, kuna mtu tu alikuwa anaweza kuchukua fomu, lakini ile kitendo cha kuchukua fomu, wauni wanakuvizia, wanakupora fomu, unakuwa tayari wewe kwenye mchezo wa uchaguzi haumo tena.
Ndio. Aumo.
Lakini sasa hivi ukipora fomu unaweza ukarudi kule ukaclaim ukatoa fomu nyingine. Kwa hiyo kuna improvement kwa kweli. Kuna msemo wangu wa Kiswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na so far kwa mwenendo na behavior ya tume hii ya uchaguzi, ninaamini watatenda haki.
Mm. Ndio.
Hicho ndo ambacho ninakiamini kwa sasa.
Hiyo haki ambayo unafikiri itatendwa kwa staili gani? Kwa sababu kuna hiyo anasema huwezi kuingia mawakala, hawataki kuwa na kamera, kuwa na simu, yani vyote vingi kama vimefinywa finywa hivi. Hiyo haki kwa upande wako unahisi utaipata kwa staili gani nje na vile ambavyo watu wanalalamikia?
Usisahau uchaguzi pia za nchi zilianza kabla ya watu kuwa na simu, kuwa na smartphone, kuwa na vitu vyote hivyo.
Mm.
Lakini mawakala walikuwa na uwezo wa kuingia kwenye vituo, wanasimamia kura, kwa sababu pia kwenye vile vituo kuna karatasi ambazo wakala atajaza na yeye atabaki na kopi yake. Hizo kopi ndio huwa zinajumlishwa ili kujua ni mgombea wa chama A ama B ameshinda kwa kiwango gani. Kwa hiyo hizo excuses nyingine yanaweza akawa ni mapungufu ambayo yanaweza akafanyiwa kazi.
Na sasa namna ya kufanyia kazi ni kama ninyi ambavyo mna raise na wagombea wana raise, alafu wahusika kama walioverlook warudi kurekebisha hizo changamoto. Lakini hatuwezi kukaa mahali ambapo tunasusa jumla, tunasema kwa sababu kuna jambo fulani halijafanyiwa, sisi hatutashiriki uchaguzi. CCM hawana aibu kaka. Yaani eti ukisema unasusa uchaguzi kwamba unawakomoa, CCM huwezi kuwakomoa kwa kususa uchaguzi. Na ukitaka kujua uulize chama cha wananchi CUF kilichotokea mwaka 2015 kule Zanzibar baada ya Jecha kufuta matokeo ya uchaguzi. Awamu duru ya pili ya uchaguzi, CUF alisusa kwenda kwenye uchaguzi. Baada ya CUF kususa kwenda kwenye uchaguzi, nini kilitokea? CCM alienda kushinda mpaka yale majimbo ya Pemba ambako yalikuwa ni majimbo ya CUF, na waliporudi bungeni wakabadilisha sheria. Siku hizi kura ya Zanzibar kuna kura ya awali ambayo inapigwa siku moja kabla ya wananchi.
Ndio.
Ikishapigwa hiyo maboksi yanahifadhiwa, kesho wananchi wanapiga, ndio yanachukuliwa yanajumlishwa. Sasa unagundua kwamba yale makosa ambayo yalifanywa na chama cha wananchi CUF kususa kwenda kwenye uchaguzi ule kulingana na mazingira ya wakati ule yalikikosti zaidi kile chama kuliko kukiimarisha, kwa sababu mwenyewe kama utakuwa ni shahidi, hali ya CUF sasa hivi nchini ikoje?
Ni tete, ni tete ile mbaya.
Hali ya CUF ni tete, yani sio chama ambacho uta expect kitanyanyuka leo wala kitanyanyuka kesho. Lakini jambo la pili, hivi vyama vya siasa vinavyoanzishwa, malengo yake ama lengo namba moja la chama cha siasa ni kushika dola. Sasa dola haishiki kwa kususa. Swala la kukamata dola ni mapambano ya kiuchaguzi. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, nimesema nikupe tu hiyo picha ya jumla, na mimi ndio maana unaona niko kwenye uchaguzi.
Ndio.
Sio kwamba niko kwenye uchaguzi kwamba eti nitaletewa ushindi kwenye kisahani. Ni game ya mapambano, mnapambana. Actually mnakwenda kwa wananchi, mnaeleza sera, unategemea utakuja utawafanyia nini wakikuchagua. Sasa hiyo ni haki ya mchagua, anataka aelezwe kwamba tukikuchagua wewe Bwana James Mbowe utatufanyia nini, tutegemee nini kutoka kwako. Sasa kuna majukwaa ya mikutano ya hadhara, namna ya kuwafikia wananchi door to door na mbinu nyingine za kiuchaguzi. Sasa hayo yako kwetu wagombea, lakini kwenye duru ya mwisho ni ile mamlaka ya kutangaza sasa nani ameshinda. Katika taifa letu tumekuwa na udhaifu, unakuta mtu A ameshinda lakini hatangazwi, anaweza akatangazwa mtu B ameshinda. Sasa hayo mambo ndio tumesema katika kupambana nayo lazima uwe kwenye game ya uchaguzi, kama ambavyo tumekuwa tukipambana miaka yote toka kipindi ambacho tuko Chadema na sasa tuko Chauma. Hakuna nyakati zozote tulishawahi kupata mbunge ambaye ametangazwa bila mabomu ya machozi kulipuliwa, bila ya kashikashi, yani kuwe na mvutano mkubwa sana na hamasa ya watu. Ilifanyika hivyo hivyo kwa Bwana John John Mnyika Ubungo, watu walikesha kwa Mheshimiwa Halima Mdee hivyo hivyo, na mimi kipindi kile nilikuwa kwenye timu yake ya campaign. Tunajua mazingira yalivyokuwa magumu, ukienda Hai wakati ambapo Mheshimiwa Mbowe amekuwa akitangazwa haijawahi kuwa rahisi, ni mpaka mabomu yanarindima kote, ukienda Mbeya, kokote utakapoenda. Kwa hiyo hakuna siku kwamba tulikuwa tunashinda kwa wepesi. Ni struggle ya kutafuta power, unaitafuta kwa nguvu, lakini wale wanaokuunga mkono wakiwa pamoja na wewe ndio ilikuwa inashinikiza hawa wakurugenzi wa halmashauri wanawatangaza waliokuwa wagombea wetu kwa chama chetu cha zamani Chadema kuwa washindi wa nafasi za ubunge.
Kwa hiyo umejiandaa kwenye mapambano hayo.
Nifanya mimi niwe mwakilishi wao katika bunge lijalo, hilo sina mashaka nalo.
Kuna sehemu watu wataka kusikia vizuri hapo kwamba kutokana na mapambano jinsi yalivyo ambao umeelewa. Uzuri wako umesema kwenye game umekuwa ni mwenyeji sana na unaelewa jinsi ya kupambana kwenye siasa. Wakati wabunge wa Chadema wanatangazwa, itangazwa kwa mabomu yamelipuliwa mpaka wanakuja kutangazwa. Kwa hiyo hata wewe pia umejipanga kupitia chama cha Umma kwamba ili upate ushindi Itabidi upambane kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Sio kwamba sasa hivi tume ni huru na kukupa vitu kirahisi kama ni tofauti na kipindi cha nyuma.
Nilichokisema mazingira ya uchaguzi, hii tume tulionayo ndio kwanza inasimamia uchaguzi wake wa kwanza, ikiwa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Ninataka kuamini kwamba katika michakato kadri ilivyoanza kwenda kuchukua fomu, ujazaji wa fomu, urudishaji wa fomu, mambo yamekuwa ni smooth. Yaani hakuja kuwa na mahali ambapo tumevutana na tume, sio? Unanielewa ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini hiyo ni hatua imepigwa, na kama ni hatua imepigwa, ninaendelea kuamini bado kwamba hata katika kipindi hiki ambacho tunaendea tarehe 29 ya kura, bado haya ambayo tumeona yanasimamiwa yataendelea kusimamiwa ili yule mtu ambaye ametokana na wananchi aweze kutangazwa, kwa sababu wananchi hawa wamekuwa wakipoteza morali ya kupiga kura kwa sababu ya udanganyifu kwenye matokeo. Kwa sababu wanasema hata tusipopiga kura, yani hata tukipiga kura atakayetangazwa ni yule ambaye hakuchaguliwa. Sasa haya mambo yametia dosari demokrasia yetu kwa muda mrefu, yametia dosari nchi yetu kwa muda mrefu, na kama kuna hiyo willing ya kubadilisha huo udhaifu, itakuwa ni jambo la heri na itakuwa ni jambo ambalo litaijenga demokrasia yetu kwa vizazi vingi vijavyo. Aliyeshinda ashinde, maoni ya wananchi yaheshimike, kura ya mwananchi iwe counted, yani iwe na thamani. Hapo tutarudisha tena spirit ama hari ya watu kuanza kujitokeza kupiga kura, kwa sababu kama kiongozi ni mbaya hafanyi kazi, lakini kama mfumo unambeba, ndio hiyo imeleta watu kufika mahali pa kukataa kupiga kura. Lakini watu wakiona haki imetendeka, kwamba ile kura yetu tuliyopiga imehesabiwa na imeheshimika, tumeletewa kiongozi ambaye ametokana na kura yetu, hiyo itaamsha ari ya watu wengi kujihusisha na siasa, lakini pili, kuamsha ari ya Watanzania kupiga kura kwa wingi. Kwa sababu katika historia ya nchi yetu, wakati pekee ambapo zilishapigwa kura nyingi kwenye uchaguzi wa vyama vingi ilikuwa ni kipindi ambacho Edward Lowassa aligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akitokea Chama cha Mapinduzi. Lowassa alipigiwa kura nyingi sana, lakini idadi ya kura ambazo bwana Edward alikuja kupewa ilifanya nchi iwe na simanzi. Yaani baada ya matokeo kutangazwa, unajua ile mshindi anakuwa hana furaha. Yaani kwa sababu raha ya ushindi, unajua umeshinda unashangilia. Sasa walioshinda wakashindwa hata kushangilia, na badala yake tukaikandamiza demokrasia zaidi, kwa sababu ndio kipindi hicho lilitoka tamko la kuzuia mikutano ya vyama vya siasa, ambayo hiyo mikutano ilizuiliwa kwa kipindi kirefu mpaka pale ilivyokuja kukaa Chadema na CCM na serikali mezani kwenye ajenda ya maridhiano, ndio mikutano ikaja ikarudishwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kumbe utagundua pia katika nchi yetu hata yale mambo ambayo yako kisheria yanaweza saa nyingine yasifanyike kwa sababu inategemea na utashi wa yule kiongozi aliyoko madarakani. Wakati Mheshimiwa Rais Magufuli anapiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa, haikufungwa kisheria. Katiba inatambua, sheria ya vyama vya siasa inatambua, lakini ilikuwa ni tamko na ambalo jeshi la polisi lilisimamia lile tamko. Hakuna mtu wa upinzani aliyeweza kufanya mkutano. La kwanza. La pili, lile katazo likaenda mbele. Kwa mfano, Freeman wakati ule alikuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, alikuwa akitaka kufanya mkutano anaruhusiwa kufanya jimboni kwake Hai. Hawezi kutoka Hai akaja kufanya mkutano labda akaenda Mbeya kwa Sugu, Sugu ana mkutano akamwalika mwenyekiti wake wa taifa, ilikuwa haiwezekani. Diwani ulikuwa unafanya Mkutano kwenye kata yako, huwezi kwenda kufanya mkutano kwenye kata nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira ambayo ilikuwa ni tamko lakini likasimamiwa na hakuna mtu aliyefanya mkutano, lakini baada ya vikao vya maridhiano yako mambo ambayo yaliitikiwa na Chadema tukaruhusi, na vyama vya siasa, lile katazo ambalo lilikuwa limewekwa, ambalo lilikuwa ni katazo batili kinyume na sheria, lilivyoondolewa ndio vyama vikaanza kufanya nini? Vikaanza kufanya siasa. Sasa katika muktadha ambao nini tunachokipigania katika taifa, tunataka tupiganie taifa ambalo sheria ndio itakayokuwa inasimamia na kuongoza viongozi, yani kati ya mtawala na mtawaliwa. Yani tusimame wote, tusimamiwe na sheria, lakini sio tusimamiwe na utashi wa mtu. Ndio maana nimekuambia kaka, kuna mambo ambayo ili yatokee katika taifa letu yanahitaji utashi wa mtu.
Ndio.
Kwa mfano nilikupa tu hiyo ya mikutano ilivyokatazwa, haikuwa sheria, katiba ilikuwa inatambua, sheria zilikuwa zinatambua, lakini polisi walisimamia kidete kuhakikisha mikutano haifanyiki. Kwa hiyo nia njema ndio ambayo wakati mwingine inaamua mambo yaendeje, lakini sasa kwa ustawi wa taifa letu na Tanzania yetu kwa miaka 50, 100 ijayo, hatutakiwi tuongozwe tena na utashi wa mtu, tunatakiwa tuongozwe na sheria, kwa sababu kwenye mfumo maana yake akija kukaa mtu mwenye roho mbaya yaani unakuta system inaanza kutekeleza amri ambazo ziko kinyume na sheria. Lakini ukienda kwenye mataifa ambayo demokrasia imeshakomaa, sheria ina nguvu kuliko kiongozi, kwa sababu hata wale wasimamiaji wa sheria wanachokiangalia baada ya tamko la kiongozi, wanaenda kwenye sheria, sheria inasemaje? Na kama mnavyojua, bunge ndio chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kutunga sheria. Kwa hiyo ndio maana mimi ninapokwenda kugombania ubunge kaka, sikai nje nilalamike, nataka niwe sehemu ya kuisaidia nchi yangu, kwa maana kwenye kuchangia kwenye mijadala yoyote itakayoletwa na serikali, ili tuweze kutunga sheria ambazo zinaendana na wakati na majira ya sasa.
Ndio.
Hiyo ndio moja kati ya lengo. Lakini la pili, tunao mchango ambao tunaweza tuka-implement kwenye nchi yetu. Hii nchi ni kubwa. Na nilishasema hivi vyama ni madaraja ya kumpeleka kiongozi afike, awe mbunge, awe rais, ama awe diwani. Tukishafika kwenye zile nafasi, tunatakiwa tuachane na mambo ya uchama, kwa sababu kwenye zile kura tulizozipigiwa, hatukupigiwa na wanachama wa CCM, hatukupigiwa na wanachama wa Chauma, hatukupigiwa na wanachama tu wa ACT, tulipigiwa na Watanzania. Tulikwenda kwenye kuomba ridhaa kwa Watanzania, na katika hao watu wanaopiga kuna watu ambao hawana vyama. Sasa tunatakiwa tuiondoe demokrasia yetu, tujue tukishaingia kule, aidha tumekwenda halmashauri, tumekwenda bungeni, ama umekuwa rais wa nchi, unaacha sasa kudili na mambo ya chama chako, dili na matatizo ya Watanzania. Hiyo tukifika mahali pa namna hiyo, hata demokrasia yetu itashamiri, itastawi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa input yangu ya haraka kwa maswali ambayo umeniuliza, lakini huku hali ni shwari, tunakwenda vizuri na.